Kushinda vita sokoni. Nikisema sokoni namaanisha mahali pa mbadilishano wa thamani. By the way, I hope nakumbuka ambacho tuliongea kwenye session yetu ya kwanza ya namna ya kulipokea neno, si ndio? So mimi nitakuwa nikipractice kwa kulitamka juu ya maisha yako na wewe usikae kimya. Amen. Sokoni ni mahali pa mbadilishano wa thamani. Kwa kila anayetoa kuna anachopokea, si ndio? Nikiongelea soko leo sijajifunga kupaongelea lile soko la nguo physical place ama lile soko la vyakula. Naongelea mahali popote pale ambapo kunafanyika mbadilishano wa thamani. So naongelea ulimwengu wa biashara, yes. Naongelea pia ulimwengu wa ajira. Tunasemaga wafanyakazi na wafanyabiashara. Kwa kimsingi unapoenda kazini kuna jambo unaenda kuuza. Kwa waajiriwa wote ni wafanya, hamna mtu ambaye hayuko sokoni. Kila mtu yuko sokoni. Mpaka umefika hapa leo kanisani kuna biashara imefanyika. Kama umetumia usafiri wa umma umelipa nauli, konda akachukua chake na wewe ukachukua chako. Kama umetumia usafiri wako umetia mafuta mle ndani. Hamna siku inayoenda haujajihusisha kwenye manunuzi every day. So kila mtu yuko sokoni, kila mtu yuko kwenye biashara. Wanafunzi, I hope mnajua kwamba tayari nyie mpo kwenye biashara. Ukitaka kujua, nenda pale chuo unanena kwa lugha bila ada, watakwambia jambo. You see? Zaidi ya hayo, kinachotokea kati yako wewe na lecturer ni nini? Ni mbadilishano wa thamani. So nikisema sokoni, nataka utanue akili yako waze mahali popote ambapo kuna value inatembea kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Are we clear? Watu wa Mungu, nadhani kabla sijaendelea niwaambie jambo kuhusu nusu mwaka hii iliyobakia. Na sio nusu mwaka hii iliyobakia, ni kuanzia hapa kwenda mbele. Can I give you a scripture? Zaburi 104, 21 mpaka 24, tutaruka alafu tutasoma 27 mpaka 30 na kusomea mwenyewe. Maandiko mengi nitakusomea mwenyewe. So don't worry unless nikikuomba iwe vinginevyo. So ndugu msomaji, andika kwa amani. Zaburi 104 mstari 21 mpaka wa 24, alafu tutasoma wa 27 mpaka wa 30. Anasema wanasimba hunguruma wakitaka mawindo ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Ni wewe ndio unayedhani kwamba simba hajui kama kuna Mungu, kwa sababu ni mnyama. Kwa mujibu wa hili andiko, kila simba anavyoenda kuwinda haendi kutafuta chakula chake porini, anaenda kutafuta chakula chake. Unamuona anatoka mahali pake anaenda sokoni, mahali pa mawindo. Alafu maandiko anasema anakuwa anaenda kutafuta chakula chake kwa nani? Anasema jua la chomoza, wanakwenda zao na kujilaza mapangoni mwao. Washakamata chakula chao kutoka kwa Mungu. It's a mystery, ni fumbo la ajabu. Lakini anasema kila simba anavotoka kwenda kuwinda anakuwa ameenda kutafuta chakula kwa Mungu. Anasema mwanadamu atoka kwenda zake kazini. Muulize rafiki yako, unatokaga kwenda kazini? Mwambie rafiki yako, toka, usikae nyumbani. Kwa sababu mwanadamu hufanya nini? Kwenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni. Anasema eti kule kazini ule ni utumishi. Mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi kanisa la Bwana Yesu? Mwambie rafiki yako usirudi mchana. Wale ambao mnazilalamikia ofisi zenu kwamba wanawachelewesha kutoka, mmeliona andiko? Muwe wapole sasa. Huyu ni mwanadamu, hutoka zake. Akaenda huko mchana kutwa mpaka saa ngapi? Tuonane jioni. Mchana ni wakati wa kazi. Naomba usipoteze ile picha ya simba huwa anatoka kwenda kutafuta chakula chake wapi? Hivi unajua, think about that. Anaenda kutafuta chakula chake. Simba anaenda kuwinda, lakini anakuwa anatafuta chakula chake. Let it sink in your heart first. Chakula cha simba kiko kwa nani? Chakula chako kiko kwa nani? Okay, let's continue. Anasema, "Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako." Huo ni mstari wa ngapi nasoma? 24. Jinsi yalivyo mengi matendo yako. Kwa hekima umevifanya vyote pia. Tusome sehemu inayofuata. Dunia imejaa mali zako. Dunia imefanyaje? Dunia imefanyaje?
Imejaa mali zako.
I'm trying to tell you, najaribu tu kukuonesha kwamba hautakuwa na maisha ya mahangaiko.
Dunia imefanya nini? Dunia imejaa mali za Mungu. Imejaa mali za Mungu. Alafu wewe ni mwana wa Mungu. Alafu wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama mwana simba hutoka kwenda kutafuta chakula chake kwa Mungu, wewe unapaswa utoke kwenda kufanya nini? Kutafuta chakula chako kwa Mungu. Anasema dunia pamoja na hapo unapofanyia kazi, pamoja na hilo soko linalokuhusu wewe, anasema imejaa mali za Mungu. Sina kumbuka Zaburi 24 mstari wa kwanza, mbingu, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Anasema hivi, hao wote wanakungoja wewe. Wangapi tunamngoja Bwana? Mstari wangapi wewe unausoma? 27. Tusome pamoja. Hao wote wanakungoja wewe. Wangapi tunamngoja Bwana? Tunamngoja Bwana afanye nini? Uwape chakula chao kwa wakati wa. Uwape. Okay. So sisi tunapewa. Utaki kwa sababu nataka mahangaiko, si ndio? Anasema kuna kupewa. Can you believe this scripture? Anasema wanakungoja wewe ufanye nini? Uwape. Remember, imani huja kwa kusikia. Kwa ngoja nikuongeleshe mambo ya vitu vya kupewa ili imani ije. Na imani ikija utapewa. Anasema wanakungoja wewe uwape chakula chao kwa wakati wake. Kwa wakati. Wakati wake upi? Wakati wa uhitaji wao. Soma mstari unaofuata kwa nguvu. Wewe kwa sababu wamekungoja ufanye nini? Kwa wewe au anamsingizia Mungu? Anasema Mungu huwapa. Naomba msome sehemu inayofuatia.
Kunjua mkono wako, wao wanashiba mema. Oh yeah!
Anasema Mungu anafungua, anakunjua mikono yao. Mungu anakunjua mikono yake. Alafu wao wanashiba mema. Kwa mara ya kwanza nimegundua kumbe neno maokoto liko kwenye Biblia. I will never be broke. Kumbe sio ubunifu wa wabongo tu, ni neno la kibiblia. Naomba turudie huo mstari.
Wewe huwapa, wao wanakiokota.
Wewe huwapa, wewe huwapa, wao wanakiokota.
Wewe
Maokoto. Wewe huwapa, wao wanakiokota. Maokoto. Brothers and sisters, kumbe tunapotoka kwenda kazini, tunapofungua frame yetu, tunapoposti mitandaoni, tunapofanya shughuli yoyote ile ya utengenezaji wa pesa, ni namna yetu ya kuokota. Kitu kinachookotwa hakitolewi jasho. Sijui kama utaamini moyoni mwako kwamba Mungu anaweza kukupa maisha yasiyokuwa na mateso. Anasema unapotoka wewe kwenda kazini, toka ukiwa unaona kabla wewe hujatoka mkono wake umekunjuliwa na umeangusha. Kwa ninapopost ile bidhaa yangu mtandaoni, ninapost ili kuokota alichoniangushia Bwana siku hiyo. Unaitwa utupe leo mkate wetu wa kila siku. Nyewe mnakumbuka mikate walivyokuwa wanaipata kule jangwani? Walikuwa wanaokota. Kwamba si shout haina maana kwamba hili neno halina moto. Lina moto kiasi kwamba sina nguvu za kushauti. Kwa wewe lipokee. Na Mungu aliwaagiza wasiokote na vya kesho, waokote vya leo tu vitakavyowatosha kushiba. Kwa nini? Si kwa sababu yupo kinyume na kanuni ya kutunza, kwa sababu mahali pengi kwenye maandiko tunafundishwa kuweka akiba, lakini at that moment alikuwa anajaribu kuwaonesha kitu kwamba kwa kila siku Kuna mkate kwa ajili yenu. In other words, haikupata kutokea siku hata moja Israeli wameamka wakiwa na stress ya leo tutakula nini. Kwa nini? Kwa sababu jana mana ilianguka, juzi mana ilianguka, wiki iliyopita mana ilianguka, and we know leo mana itaanguka. Bwana Yesu akawaambia hivi, mnaposali mwambieni Baba utupe leo mkate wetu wa kila siku. Sio wa siku unapojisikia. Inapokuja kwenye ishu ya mkate, mkate ni wa kila siku. Kuna mkate kwa ajili yako kila siku, maana mkono wa Bwana umenyoshwa ili kudondosha, na wewe unanyosha wa kwako kwa kwenda kazini, kwa kwenda kwenye biashara, kwa kwenda darasani, ili uokote alichoangusha Bwana. Brothers and sisters, ninakutabiria maisha ya maokoto.
Amen.
Never be worried juu ya utakula nini, utavaa nini, kwa sababu mwili ni bora kuliko mavazi. Do you know what that means? Maana yake aliyekupa mwili ambao ni bora kuliko mavazi, alijua mwili wako utahitaji mavazi. So usiwaze, usijisumbue utavaa nini, kwa sababu mwili huo ambao unawaza kuuvalisha amekupa bila gharama, na mwili ni bora kuliko mavazi. Kama amekupa mwili, anajua unahitaji nguo. Anasema msisumbuke tutakula nini au tutakunywa nini. Aliyekupa uwezo wa kuona njaa atakuwa ni dhalimu sana akikupa uwezo wa kuona njaa alafu asikupe cha kuikidhi njaa. God is not evil. Mungu sio dhalimu akupe njaa asikupe chakula, akupe mwili asikupe mavazi, akupe ndoa asikupe watoto, akupe shauku ya kutaka kuwa kwenye ndoa alafu asikupe mwenza. Mungu sio dhalimu. Akikupa uhitaji ni kwa sababu alitangulia mbele kutengeneza provision. Oh, I have come to prophesy kwamba kila siku itakuwa ni siku ya faida, itakuwa ni siku ya kupata, itakuwa ni siku ya faida, itakuwa ni siku ya kupata. Nasema kila siku itakuwa ni siku ya faida, itakuwa ni siku ya kupata. Hautahangaika kwa jina la Yesu. Naona simu zikipigwa, naona message zikitumwa za kukuita kwenye maokoto yako. If you're receiving, tusizidiwe akili na simba, maana simba anapotoka asubuhi, maandiko anasema anakwenda kutafuta chakula chake kwa Mungu, sio kwa bahati, sio kwa uchumi wa dunia, sio kwa mambo yanavyoendelea. Anaenda kutafuta chakula chake kwa Mungu. Hata kaa akikisubiri, hapana, atatoka kwenda kutafuta. Lakini anapotafuta anawaza chakula changu kinatoka kwa Mungu. Nimekuja nikuambie chakula chako kinatoka kwa Mungu. Mkate wako unatoka kwa Mungu. Biashara yako inatoka kwa Mungu. Kazi unayohitaji inatoka kwa Mungu. Na huyo Mungu amenituma nikuambie, anadondosha. Okota, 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 okota.
Amen.
Kila wiki utaokota, kila mwezi utaokota, kila mwaka utaokota. Oh boy, oh boy. Manake nikifungua ofisi ya kuuza juice, nimeongeza mahali pa maokoto yangu.
Amen.
Nikianza kuuza nguo, nimeongeza mahali pa maokoto yangu. Nikianza kazi za usafi, nimeongeza mahali pa maokoto yangu. Nikifungua saluni, nikiuza viatu, oh! Tunatoka, lakini chakula chetu tunaenda kukitafuta kwa Mungu, na Mungu sio dhalimu, aache tutoke na turudi mikono mitupu. Ninatangaza hakuna siku ya hasara, hakuna siku ya hasara, hakuna siku ya hasara, hakuna siku ya hasara, hakuna siku ya hasara. If you're receiving, shout! Dunia imejaa mali zake, dunia imejaa mali zake, dunia imejaa mali zake, dunia imejaa mali zake, dunia imejaa mali zake. Kila nitakapoweka biashara, hapo pamejaa mali za Mungu. Sina tatizo la location, kwa sababu vitu vyangu havitoki kwenye hiyo location, vitu vyangu vinatoka
kwa Mungu.
Tungeweza kufunga hapa na twende nyumbani. Tungeweza kufunga hapa na twende nyumbani, kwa sababu hii itakuwa kweli ya maisha yako. You will never be frustrated. Do I have people in this side? Do I have people? Do I have people in the house? Do I have believers in the house? Geukia wenzako wawili watatu, wape high five, waambie safari ya maokoto imeanza. Maokoto, maokoto, wape high five kulia na kushoto, mbele na nyuma, waambie maokoto. Okota, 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 okota. Somebody shout. Hello. Upo wapi? Ah, nimekuja huku kuokota chakula changu kwa Mungu. Maana yeye alisema utupe leo chakula chetu. I know, I know. I know ukiongea hivyo inafanana na wanavyoongea watu wa duniani, nao wanasema kuokota. Shida ni moja tu, wao wanaokoteza. Wanaokota ambapo hawana uhakika napo. Sisi tunaokota chakula chetu kwa nani?
Kwa Mungu.
Scream, kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Somebody shout one more time. Are you ready? Are you sure you're ready? Are you sure you're ready? Mifuko yako isikae mitupu. Mifuko yako isikae mitupu. By the way, by the way, by the way, la dura baladima hadozevele duja tabila bilakota kaparada mashetele mahadaba. By the way, huu mwaka umalize umepata pesa ambazo hujawahi kupata. Ambazo hujawahi kabisa kupata. Ambazo hujawahi kabisa kupata. Receive that as your testimony. Pokea huo kama ushuhuda wako. In the name of Jesus. Brothers and sisters, brothers and sisters, mimi ni mchungaji ninayeamini katika kufundisha, na huwa ninafundisha sana.
Lakini kuna wakati Mungu anataka kufanya vitu kwa dharura. Anatuma mjumbe wa kutamka. Kwa basically nilichokuja ni kufanya njia ili yeye ajaye apate uhalali kwa aliyeamini. Mbona kuna mtu anataka kuokota kwenye pochi? You see, imani ni kama uchizi. We are not doing this kwa sababu hatuna vitu vya kufundisha. We know our pastor, mchungaji wetu ni mtu wa neno sana. We are doing this kwa sababu mlango wa maokoto unafunguliwa. Umezidi wote,
Umewazidi wote, Ee Bwana Yesu, Muumba wa vyote. Woo!
tena wewe.
Tena wewe ni yote, ndani ya vyote, ndani ya vyote. Oh, Bwana angekufana nawe.
Amen, hallelujah. Now, sokoni tunakoenda tunaenda kuokota, lakini haina maana hakutakuwa na vita. Kutakuwa na vita. Luka sura ya 7, 31 mpaka 32 anasema, Bwana akasema, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Nao wamefanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Ili andiko lina tafsiri yake ya kwanza ambayo inaongelea jinsi ambavyo taifa hili la Israeli halikuweza kupokea huduma ya Bwana Yesu wala ya Yohana Mbatizaji. Lakini kuna mambo yamenitafakarisha kwenye huu mstari. Sidhani kama ndo ilikuwa maana yake ya kwanza, lakini amekamata tu umakini wangu kwa sababu ya maneno yalivyowekwa hapo, na nikataka nifikiri pamoja na wewe. Anasema hiki kizazi kimefanana na watoto waliofanya nini? Walioketi sokoni, alafu wanapiga filimbi, wanaitana. Kwa kifupi wanacheza. Watoto wanatafuta nini sokoni? Soko ni la watu wazima, soko sio la watoto. Sokoni ni mahali pa mauzo, sio mahali pa michezo. Lakini watoto wako sokoni alafu wanafanya michezo. Na akiongea watoto hapa hamaanishi watoto wa umri, anamaanisha watoto wa ufahamu. Kwa sababu kuna watu wapo sokoni na hawajawa serious kiasi cha kutosha kwenye masoko walioko. Wanafanya michezo masokoni, wameokoka, wananena kwa lugha, lakini ukiangalia namna wanavyojibeba sokoni, mahali wanapofanya uzalishaji, they are not serious yet, they are playing. Wanajibeba kama watoto. We have so many Christians wapo kwenye ajira, wapo kwenye biashara, wapo kwenye utumishi, wapo kwenye maeneo mbalimbali ambako wanabadilishana thamani, wanafanya uzalishaji, lakini unawaangalia wanajibeba kama watoto. Brothers and sisters, soko sio la watoto, soko ni la wakomavu. Ndo unakutana na mtu unamuuliza umepotezaje ile kazi, hana maneno ya kukwambia. Kitu kidogo kabisa kilitosha kumuondoa kwenye ile kazi. Unamuuliza hii biashara imeponyokaje mikononi mwako, anakupa sababu nyonge kabisa. Unagundua hata sio hiyo sababu iliyofanya biashara ife, ni utoto wake umefanya biashara ife. Soko halitaki watoto, biashara hazitaki watoto, ajira hazitaki watoto, zinataka wakomavu kiakili, waliopevuka kihisia, ambao hawaruhusu makwazo madogo madogo ya watoe kwenye njia. Eti nimefokewa na bosi, kwa hiyo nikajikuta hasira zimenipanda nikajibizana naye. We ni mtoto na sijui ulienda kufanya nini sokoni. Eti ninamdai hajanilipa, kwa hiyo nimeona nisigombane naye. Utoto huo, gombana naye. Gombana, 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 gombana. Wasema nimemwachia Mungu. Usimwachie Mungu. Mungu amekuachia wewe. Hiyo ngoma ni saizi yako, unaimudu kabisa. Haya mambo hayataki uwe mwepesi. Haya mambo yanataka uwe na upevu kiakili, kihisia. Mambo ya kwako uyafuatilie. Mwambie mwenzako kufuatilia hela yako. Ikibidi mpeleke polisi.
Mchungaji, vipi kama ni mpendwa? Ndiyo, haukumkopesha mpendwa, ulimkopesha mtu. It's about time you grow. Acha mambo ya kitoto. Soko halitaki watu watoto. Watoto wanakaa nyumbani. Watoto hawaajiriwi. Ukiajiriwa wewe ni mtu mzima. Watoto hawaanzi biashara. Ukianza wewe ni mtu mzima. Fight your battles like an adult. Are you hearing what I'm saying? Kwamba nimeanza hili jambo hapa, sitampisha mtu mpaka nifanikiwe. Kama kuna wa kuondoka watakuwa wao, sio sisi. Brothers and sisters, by the way, pesa yetu ina kazi kubwa sana, sio kwa ajili ya matumbo yetu na mili yetu peke yake. Pesa yetu itafika kwa familia zetu, itafika kwa ndugu zetu. Pesa yetu ina kazi kwenye ufalme wa Mungu. Hatuwezi kuacha pesa ichezewe kizembe. No, no. Watoto wasikae sokoni, watoto wakae nyumbani. Umeamua kuingia sokoni, usiende kama mtoto. Umeamua kuingia mahali pa uzalishaji, usiende kama mtu ambaye anahitaji kubembelezwa. You are a fighter. Lazima ujifunze kuvipiga vita vyako vizuri ukiwa sokoni. Brothers and sisters, tumeongelea habari za mkono wa Mungu kukunjuliwa na kudondosha. Lakini kati ya kudondosha kwa Mungu na kuokota kwako kutakuwa na vita hapa katikati. Are you going to fight or you going to quit? Mimi ni mtu wa vita. One more time. One more time. One more time.
Mimi ni mtu wa vita.
Oh yeah, oh yeah. Ukianza usiishie njiani, maliza hilo jambo. Wakubwa hawaishii njiani. Watoto ndo wanafanya vitu kwa mood. Anasema nilikuta tu hamu ya kufanya imepotea. Aliyekwambia biashara na mambo ya hamu vinaenda pamoja ni nani? Aliyekwambia ajira inaenda na kujisikia ni nani? Watoto sokoni? No. Shida ni kwamba wakienda, badala ya kufanya mauzo na manunuzi, wao wanaanza kupiga filimbi. Manake mahali pa productivity wao wanafanya michezo. Have you not seen people like that? I hope wewe sio mmoja wao. No, it's about time we get busy. Mwambie mwenzako pevuka. Soko sio la watoto, watumishi wa Mungu. Soko ni la watu wazima. Let's act as grown-ups because we are. Fuatilia vitu vyako, pambania vitu vyako. One thing ninakwambia mapema kabisa, mambo ya sokoni hayataki watu dhaifu, au utaonewa, hautaamini. Sometimes tunahitaji kuwa na courage ya confess mtu na kumwambia hapana, hiyo huwezi kuendelea, hiyo sio sawa, kwa sababu kuna mtu atakuchezea milele yote akikuona you're soft kupita kawaida. Atataka kukanyage kichwani, akukanyage kila sehemu. Mwambie hapana, unakanyaga pale, sio huku. Sometimes you need that courage. You know what, brothers and sisters, nisikilizeni watu wa Mungu. Hata Mungu angekupa maelekezo ya kwenda kufanya kitu mahali, haina maana kwamba hautakutana na upinzani. Can I tell you a story? Unaona hapa tulipo, this place ambapo tunafanyia ibada, Mungu alituleta hapa. Mungu alituleta hapa kabisa. Kwa sababu mimi hata nilikuwaga sijawahi kupazingatia hapa. But I remember tukiwa katika maombi, tukawa tumepata directions na confirmations kama tatu hivi kwamba tuje hapa. Did you know siku tumekuja hapa tuliambiwa hamna nafasi? Na ipo. Nafikiri kulikuwa na misunderstanding, kulikuwa na ni ama hakutuelewa vizuri ama sijui ilikuwaje. Na ni mtu mzuri yani ambaye tulimkuta by then hayupo, alishaondoka miaka mingi sana imepita. Hayupo. But akatuambia hamna. So God told you kwamba nafasi yenu ni pale. Alafu unaenda unaambiwa hamna. Which is which? Unaelewa mwitikio wa kwanza ni kusemaje? Nitakuwa sikusikia vizuri. So nikatafute mahali pengine. But I know what I had. So I had to come again and again and again. I kept insisting. Why? Mungu ameniambia nenda. Baadaye tunakuja kuongea hivi, tunagundua kwamba tulikuwa tu hatujaelewana vizuri. Nafasi ipo haipo? We are here. We are here. Na hawa watu ni watu wazuri sana. Wenyeji wetu ni watu bora, yani amazing people. Ni nadra kupata watu ambao wana kuhost kwa namna kama hii. They are great, they are wonderful. Watu bora kabisa. But you see now, I'm telling you, I'm not just saying this. Ni kweli ni watu bora sana. Hawajawahi kutu stress, not one day. Lakini si kupata hii sehemu. It was war, it was conflict. I remember one day, oh, maybe hata nisiendelee. Mwambie mwenzako itakuwa ni kwa vita. Mwambie tena. Mwambie tena. You know, I remember one day nimekaa and nikasikia machozi yananitoka kwa sababu natakiwa nipate sehemu pa kuweka watakatifu wa Mungu. Na mimi ninachukia kuwaweka watu wa Mungu mahali ambapo hapaeleweki. Yaani kwa kadri ya Mungu anavyonipa nafasi, I will do what I can. So I remember that day.
Machozi hivi yakatoka hivi. Alafu baadaye nikaambiwa hivi, machozi hayabadilishi chochote. Umewahi kuambiwa na Mungu usilie? Na sio usilie ya kukufariji, ni kama vile anakukebei kwamba kwa hiyo ukilia, yaani kwamba haya lia, haya ukilia ndio soft people. Kitu kidogo tu, yuko wapi Mungu? Are you alright? Are you okay? Yaani hako kakitu kako kanatosha uanze kuuliza yuko wapi Mungu? Who do you think God is? Yaani kwamba hako kakitu kametosha kumnyanyua Mungu mahali anapokuaga siku zote, amekimbia, ameenda mafichoni sasa, hapatikani. Mpaka unaanza kusema Mungu yuko wapi? Uko wapi Mungu? Mwambie rafiki yako kuwa soko halitaki watoto. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Oh, I hope unaelewa kwamba vita ya kwanza kinyume na hatima ya mwanadamu, Adamu na Eva, hawakuikabili wakiwa kanisani. Walikuwa mahali pa uzalishaji, walikuwa sokoni. Mungu aliwapa bustani wailime, alafu wafanye nini? Waitunze. That was their workplace. That was their workplace. Shambulio la kwanza la shetani kwa mwanadamu lilikuwa sokoni. Na wewe unadhani kwamba mahali pako pa uzalishaji utakaa tu hapo, adui awe anakuangalia tu? Mahali popote pa uzalishaji wako patakuwa ni mahali pa vita. Ndio maana haupasi ukae kiraia inapokuja kwenye ishu za kazi, ishu za biashara, ishu za nini. Hautakiwi ukae kiraia, unatakiwa ukae kivita. Are you hearing what I'm saying? Mwambie rafiki yako kaa kivita. Did you know walifukuzwa kwenye bustani, walitolewa mahali pa uzalishaji wao, walitolewa na akawekwa malaika kuwazuia wasirudi. So they lost. Tungeweza kusema biashara yao waliipoteza. Ndio mambo ya kula kwa jasho yakaingia. Are you hearing what I'm saying? You see, Mungu akikupa kabustani kako hivi, hata kama kameanza ni kamtaji wa shilingi 50,000, amini na kuambia, shetani hajawahi kupuuza mradi wa mtu yeyote, hajawahi. Maadamu ni kabustani kako ka Edeni, he will show up, atatokea tu. Kwa sababu anajua hamna kidogo ambacho hakiwezi kuwa kikubwa mikononi mwa mtu wa Mungu. Hakipo. So atatokea tu kutaka kukizima, kutaka kisiendelee. Lazima ukae kama mtu wa vita. Mwambie rafiki yako, kaa kivita. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16, Mwanzo 31 mstari wa 34, Mwanzo 31 mstari wa 34. Brothers and sisters, Bwana Yesu anasema ametutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Huyu mbwa mwitu akiendelea kudhani amezungukwa na huyu kondoo akiendelea kudhani amezungukwa na kondoo wenzake, atakuwa hatarini sana. Mwangalie kondoo alafu mwangalie na mbwa mwitu. Hawa ni viumbe wawili tofauti kabisa. Mmoja hawezi hata kushambulia, sio tu kushambulia, hata kujilinda ni kazi. Alafu ametumwa miongoni mwa mbwa mwitu, ambao mbwa mwitu akimuona kondoo, jambo la kwanza analowaza ni mtafune huyu. Kondoo hana pembe za kupigania vita. Kondoo hana meno ya hivyo ya kupigania vita, hana kucha za kupigania vita. Lakini muangalie mbwa mwitu. Mbwa mwitu amekaa kivita, amekaa kisharishari, amekaa kuraruararua. Alafu Bwana Yesu anasema eti tumetumwa na tumezungukwa na watu ambao wanapotutazama wanawaza namna ya kutake advantage of us, wanawaza namna ya kutuonea, wanawaza namna ya kutupokonya, wanawaza namna ya kutusumbua. Bwana Yesu anasema hivi, ninawatuma kama kondoo katikati, katikati. Maanake mtazungukwa na watu ambao hawana nia njema juu yenu. Unakaaje kiraia kwenye mazingira kama hayo? Mazingira kama hayo unakaa kijeshi, unakaa kivita. Tafsiri yake ni kusema sio watu wote ambao watafurahia vitu vyako. Shida ni hii, unaona kwamba jambo lako bado ni dogo, kwa hiyo halistahili vita, kwa sababu unawaza hivi, ningekuwa tayari nimeshakuwa na kitu likubwa, labda ndo lingemvutia adui. Wewe ndo unayewaza mambo kwa ukubwa na udogo. Kwenye ulimwengu wa roho mambo hayapimwi kwa saizi yake, yanapimwa na nani ameyashika. Mwana wa Mungu hata akishika kilicho kidogo leo, hata akishika ambacho hakina shepu leo, hata akianza kabiashara ambako hakaeleweki leo, ameajiriwa kwenye nafasi ambayo hata haitamaniki leo, maadamu ni mwana wa Mungu, maandiko yamesema hivi, kila alifanyalo mwenye haki litafanikiwa. Zaburi 1 mstari wa 3. Kila alifanyalo, kila alifanyalo. Kwa adui akiona umeanza jambo, hata kama lipo kwenye stage ndogo, as far as he is concerned, because of the blessing of God that is upon you, he knows hilo jambo halitabakia kuwa dogo. He knows.
So vita inaanza mapema. You must determine to become a man of war. Why? Again, tumezungukwa na mbwa mwitu. Ndio maana Bwana Yesu tena akasema hivi, iweni wapole kama hua, lakini watu wasijichanganye. Wakati huo hakikisheni mpo wajanja kama nyoka. Maanake muwe na uwezo wa kumanuva mambo yenu, na ikibidi mahali pa kustrike, strike. It is wisdom. He is balancing two. Uwe mpole kama hua, alafu hapo hapo uwe mjanja kama nyoka. Hizi ni pande mbili ambazo ni kama vile hazitakiwi zikae pamoja. Lakini Mungu anasema hivi, mwana wa Mungu anatakiwa kuwa na pande zote hizo mbili. Ukikosa upande mmoja hautaamini. Upande mmoja, una upande mmoja tu wa hua, wewe ni mkarimu. Eh? Okay, hamna shida. Hamna shida. Mpole kama hua. Chukua sura nyingine wewe, utakufa vibaya kwenye haya maisha, hautaamini. Chukua sura ya nyoka. Unajua nyoka hamkimbizagi mtu bila sababu. Unapita kule, nyoka yuko huku, alafu tu aamue. Nyoka anaga hizo mambo. Sio kawaida. Nyoka yeye ana mind business zake. Ila ukimfuata na akahisi hatari, ndio atakukumbusha kwamba mimi sio hua, mimi nang'ata. Kuna watu hivi, you're minding your business, unafanya ka kitu chako, unaendelea tu na maisha hivi, unaona tu mtu hivi ni kama tu ameamua kwamba kazi zake hazimtoshi, majukumu yote ya kifamilia, ya kitaifa alionayo hayamtoshi, anaamua kufanya wewe kuwa ni jambo lake. Alafu wewe unaendelea kusema hivi, alisema mkipigwa shavu moja upande huu, geuza upande huu. Wewe si ni mlokole wewe? Mambo ya kutokomeza umemwachia nani? You have to be aggressive sometimes. Wakati mwingine unahitajika tu uthubutu wa kuomba zaidi, wa kudai zaidi, wa kutaka zaidi. Are you hearing what I'm saying? Mwambie tuna vita sokoni. Mwambie, mwambie, mwambie tuna vita sokoni. Mwambie tena tuna vita sokoni. Usikae mlaini laini. I'm a man of war. I am a man of war. I am a man of war. I am a man of war. What kind of man is Jesus? Do you think Jesus was soft? Wasome watumishi wa Mungu kwenye maandiko uone walivyokuwa watu wa ajabu. Yaani Bwana Yesu kama anakuleta, anakuleta, ukijaa anakupasua. Yaani Bwana Yesu alikuwa very controversial. Yaani very controversial. Ningekuwa na muda hivi, ningewaonesha sehemu hivi ambayo aliwatuma hadi wanafunzi wake wakaandae mazingira ya kutrend, kwa sababu alikuwa anataka kwenda kule. Sema andaeni hivi na hivi na hivi, hakikisheni mmepata na mwanapunda, ni aje ni aje hivi, mnamweka mahali. Hatuingii mjini kinyonge. Alafu hakikisheni kuna watu wanaoimba hosana. Hapo uwe na uhakika na kuhakikishia waliokuwa wanaimba hosana sio wanafunzi wake. Kama sio wanafunzi wake ni akina nani? Unaelewa nakoenda? Kwa sababu huku anakotoka Bwana Yesu huku ndio yuko na wanafunzi. Wale wanaoimba kule hosana, hosana, hosana. Alafu eti kule alikokuwa anaenda ni mahali ambapo watu hawamjui. Nyie Yesu mnamchukuliaje Yesu? Maanake wanafunzi wa Yesu walienda kule wakafanya hivi mkakati kabisa. Oya, shika 5,000 hii. Shika chochote kitu hiki sawa. Wewe utashika bango kubwa jekundu. Tunaandika pale Hosana. Nenda soma ile story. Nenda soma ile story. Yesu amekataa kuingia mjini kinyonge. Eti watajua tu kama nipo. Hamna, wanatakiwa wajue kama naingia. Do you know? Did you know? Siku anaenda kwa Mgerasi, maandiko anasema alikuwa chomboni na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Unaelewa maana yake? Msafara. Yesu wako alikuwa anatembea na nini? Msafara. Kulikuwa tu hakuna ving'ora. Mwambie mwenzako soko linataka watu wabishi. Do you know what it means kuwaambia Mafarisayo wanafiki? No, najaribu tu kukutazamisha sura ya Bwana Yesu ambayo inawezekana ulikuwa hujawahi kushtuka haraka. Punguza usofti, punguza usofti, punguza usofti. So tunasoma Hesabu 22 na sura 23. Sura 22 na sura 23. Hamjanielewa? Siyasema 22 23, namaanisha sura ya 22 yote na sura ya 23 yote, kwa sababu ya muda, kwa sababu tulitakiwa tusome mpaka sura ya 20. I'm not kidding. But for the sake of time, can we try? Tuone tutakapoishia. 22 mstari wa kwanza, Hesabu. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi.
Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wameyatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, Kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Aliwaogopa kwa sababu wamekuwa nini?
Wengi.
Wengi. Mnakumbuka Farao kule Misri aliogopa kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wengi, nao wana nguvu. Kila wakati adui akiona tumeanza kuwa wengi, ataanza kutafuta namna ya kushindana na sisi. Ila tumeshajua hatushindwi hii mambo. Sema tutakuwa wengi. Mjini tutakuwa wengi. Sokoni tutakuwa wengi. Sema nitakuweko mimi na jirani yangu na watu wa nyumba yangu na marafiki zangu, tutakuwa wengi, hatutazuilika. Mstari wa 5. Basi akawatuma wajumbe, Balaki huyo, kwa Balaam mwana wa Beori. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Bethori Bwana ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili.
Wa watu wake.
Ana bahati huyu. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Naomba turudie mstari. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Usisahau mstari. Sawa mtumishi wa Mungu. Tusome mstari wa 11. Tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Maneno yale yanarudiwa, right? Mstari wa 18. Balaam akajibu akawaambia watumishi wa Balak, kama Balak angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza. Sema na mimi, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza. Brothers and sisters, hamna mtu anaruhusiwa kupitiliza kusema kwenye maisha yako ambacho Mungu hajasema. This is what this man is saying. Anasema kama Mungu amechora mpaka, siwezi kuupitiliza. Akiweka mpaka kwamba hawa wamebarikiwa, mimi siwezi kuupitiliza niseme wamelaaniwa. I cannot do that. Mstari wa 3, kwa sababu ya muda tunarukaruka. Mstari wa 3, Balaam akamwambia Balak, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda. Mwambie rafiki yako, simama karibu na sadaka yako. Hayo maneno ni muhimu sana. Simama karibu na sadaka yako. Sikia, hapa ndo Balaam sasa anataka kuwalani maadui wa Balak. Anasema hivi, ukitaka nikulaanie, simama karibu na sadaka yako, alafu mimi nitaenda mahali, lakini wewe usimame karibu na nini? Na sadaka yako. Mstari wa 6, akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa. You see that? Mstari wa 17, wa 16, Bwana akaona na Balaam akatia neno kinywani mwake akasema, umrudie Balak ukaseme hivi. Akafika kwake na tazama, amesimama. Naomba dakika zako 10 tu nimalize hii mambo. Tunaona kitu cha ajabu hapa kwenye maandiko. Balak ana maadui wana wa Israeli, lakini anapowatazama anagundua kwamba wale maadui wana nguvu kumliko, na kwa sababu wana nguvu kuliko yeye, hamna anachoweza kufanya. Akijaribu kupigana nao watampiga. Haoni possibility kabisa za kushinda. Na sasa anamwita mtu mwenye uwezo wa kutamka maneno ya laana. Na sababu anayoitoa anasema hivi, njoo unilaanie hawa watu kwa sababu wana nguvu kuliko mimi. Kwa ukiwalaani, laana yako itawafanya wawe dhaifu, na wakiwa dhaifu mimi nitaweza kuwapiga. Kwa maana yake, moja ya kazi kubwa ya laana inapoachiliwa kinyume na mtu ni kumfanya mtu mwenye nguvu kuwa dhaifu. Mind you, Anakiri kabisa kwamba hawa watu wana nguvu kuliko yeye, lakini anaamini kwamba laana ikiachiliwa, pamoja na kwamba wana nguvu kuliko yeye, kuna jambo litatokea litazipunguza nguvu zao. Ambao walipaswa wawe tishio, ambao walipaswa wawe wa kuogopwa, all of a sudden laana ikiingia, wanaanza kuwa hawana makali tena, hawana nguvu tena. You see, hicho ndo ambacho laana inafanya. Laana ni kinyume cha baraka. Baraka inapoachiliwa kwa mtu, hata kama alikuwa ni mdogo, alikuwa ni duni, alikuwa hana hata mahali pa kushika, baraka inaenda kumtia nguvu, inamwempower. Yeyote akikaliwa na baraka anaweza kuwa chochote. Nguvu zake zinaacha kuwa factor, baraka inakuja kuwa ndio nguvu zake. Kama kuna kitu cha kujali kwenye haya maisha ni kuhakikisha umekaliwa na baraka ya Mungu. Kazi yako, biashara yako ikaliwe na baraka ya Mungu. Na moja ya namna ya kuachilia baraka ni kutamka. Anasema Mungu kule bustanini Edeni akawabariki, akawaambia zaeni muongezeke. Akawabariki kwa kuwaambia. Baraka inaachiliwa kwa maneno. Anasema katika Hesabu sura ya 6 pasina shaka, kuanzia mstari wa 22 or so, anasema hivi, hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli na kuwaambia. You see, inarudiwa tena pattern. Kwa baraka inaachiliwa kwa maneno. Jifunze kuwa mtamka baraka juu ya biashara yako. Jifunze kuwa mtamka baraka juu ya elimu yako, mtamka baraka juu ya biashara yako, juu ya kazi yako. You have to learn to speak blessings juu ya kitu ambacho unakifanya. Kwa nini? Kwa sababu baraka inapoachiliwa na kukaa juu ya jambo, hata kama lingekuwa na chances za kufeli, lililokuwa la kawaida halibaki la kawaida tena. Baraka inalifanya jambo kuwa kubwa hata kama mwanzo wake ulikuwa ni mdogo. Are you hearing what I'm saying? So you learn to prophesy kila unavyoamka asubuhi. Unatabiri juu ya kazi yako kwamba ninatoka na sitoki kwa hasara, ninatoka na sitoki kwa majuto, ninatoka na sitoki kwa masikitiko. Leo tena ni siku yangu ya faida, leo tena ni siku yangu ya baraka. Unatangaza kwa jina la Yesu, ninaibariki kazi yangu, ninabariki vyanzo vya mapato yangu. Are you with me in the house?
Oh yeah.
Anasema akawabariki akawaambia, zaeni muongezeke. Unaweza ukaibariki biashara yako ukaiambia zaa ongezeka, zaa ongezeka, zaa ongezeka. You know what? Watu wengi ni mabingwa wa kuomba kwa Mungu azibariki biashara zetu na kazi zetu, lakini hatujajifunza kwamba baada ya kumaliza maombi tunatakiwa sisi kama watumishi wa Mungu tuzigeukie hizo biashara, tuzigeukie hizo ajira, tugeukie hiyo miradi, alafu tuanze kutabiri sawa na tulivyoomba kwa Mungu. Are you getting what I'm saying? Because I think there is substance in this thing. When you finish praying, you pray as a priest and you turn as a prophet. Unaomba kama kuhani. Kuhani kazi yake ni kupeleka mahitaji mbele ya Mungu. Na ukimaliza, wewe uliye uzao wa kikuhani na uzao wa kinabii, unageukia mambo ambayo ulikuwa unaongea na Mungu kuyahusu, unaanza kuyaambia kwa kadri ya nilivyoomba, nenda mbele kwa jina la Yesu. Biashara yangu ongezeka, zaa, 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 ongezeka, zaa, ongezeka. Weka nguvu ile ile kwenye kuviambia vitu vyako kama unavyomwambia Mungu mahitaji yako juu ya hivyo vitu. Prophesy what you have received from God. Kwa maombi sasa hayaishii na wewe kumwambia Mungu unataka nini. Baada ya kumwambia Mungu unataka nini na ukapokea kwa imani, geukia maisha yako, anza kuyazungumzisha, yachukua mwelekeo gani sawa na maombi ambayo umeomba. Katika kufanya hivyo utaikarisha baraka ya Mungu juu ya hayo mambo. Kama uko ndani ya nyumba sema amen.
Amen.
And so we get to learn kwamba wakati kwenye kinywa chako yanatakiwa yaachiliwe maneno ya baraka juu ya vyanzo vyako vya mapato na kazi zako, maandiko yanasema adui ana kawaida ya kutaka apatikane mtu ambaye atazungumza maneno ya laana. The question I'm asking myself ni kwamba kwa nini Balak hakuzungumza mwenyewe maneno ya laana? Ni kwa sababu Balak anajua inahitajika level fulani ya spirituality ili kuweza kuzungumza kitu na kikatokea. Are you with me in the house? And so the Bible tells me kwamba when this man was invited to go and curse these people of God, oh boy, oh boy, akamchukua Balak, Maluza, Maladi, Baloske, Pelida, Baloma, Ndakido, Brahana, Beluze, Velida. Akamchukua Balak, Balak akamchukua Balaam, akamwambia hivi, usiwalaani kwanza, njoo usimame mahali fulani, ninataka uwaone, ninataka uwaone. Before you curse them, you have to see them first. The question is, kama laana ni maneno tu yanaachiliwa, Balaam hakuhitaji kusafiri kutoka alikosafiri ili kuja kukutana na Balak kuachilia laana. You know what, are you getting what I'm saying? The man had to travel because anatakiwa aje mahali jambo linapotokea ili aone. Anasema akamwambia tazama uone. Alafu Balaam akasimama akaangalia. Alipoangalia akagundua hii ngoma inakataa. Maandiko anasema akamtoa pale akampeleka sehemu nyingine, anamwambia simama hapa, labda ukiwaona kutokea hapa. You see, anahusianisha kuona na laana. You have to see before you curse. Uone alafu utamke. Maandiko anasema akaenda pale ikashindikana, akamchukua akamhamisha ampeleke sehemu nyingine ili aone, alafu akiona alaani. You see, macho ya watu wabaya yakikiona kitu na hakijafunikwa na Mungu yanaweza yakatamka laana na ikatokea. Habari njema, Balaam kila akitazama ili kuona alafu alaani, alikuwa anatazama alafu anaona wale watu wamefunikwa na kifuniko cha ulinzi wa Mungu. Because this is my faith now. Hii ndio imani yangu sasa, kwamba adui yoyote kuanzia leo atakayetazama jambo lako ili kulifanyia vibaya, ili kulitamkia mabaya, kabla yeye hajatamka, sisi leo tunatamka maneno ambayo yataweka kifuniko cha ulinzi, ili by the time anakuja, hata akitaka kusema nini hakiwezi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu baraka ilishatangulia, na aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Watumishi wa Mungu, sikia maneno haya nayokuambia. Balak alijua kwamba hawezi kuwalaani watu mpaka upate kuhani wa kukusaidia kuwalaani. Ndio maana adui zako wakitaka kuharibu maisha yako wanaenda kwa makuhani waingie nao ubia, ili wale makuhani waachilie maneno ya laana. Nimekuja nikwambie, wewe sio mtu ambaye hauna kuhani. Wewe sio mtu ambaye hauna baba juu ya maisha yako. Wewe sio mtu ambaye hauna mchungaji. Na neno la Bwana limetuagiza watumishi wa Mungu tukubariki wewe kwa kusema. Kwa hivyo leo katika jina la Yesu Kristo, kama Mungu aishivyo, ubarikiwe kazini kwako, ubarikiwe kwenye biashara yako, ubarikiwe kila unachokifanya, ubarikiwe kila unachokianza, ubarikiwe kila utakapokuweko. Bwana akufanye kuwa imara, Bwana akufanye kuwa thabiti, uwe kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, hautikiswi na uchawi, hautikiswi na walozi, hautikiswi na hali iwayo yoyote. Bwana akulinde wewe na mali yako, akulinde wewe na vitu vyako, akulinde wewe na mambo yako. In the mighty name of Jesus. Balak akafika mahali, Balaam akafika ili kulaani, akasema hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Aliyebarikiwa na Bwana hawezi kulaaniwa. Katika Kristo umebarikiwa wewe, una neema wewe, una upako wewe. Keep Speaking in tongues. Rako jatakadia lazola katobrahada ligo barata kaba. Kwenye hii madhabahu ya Mungu ninasimama leo kutamka wewe ni mbarikiwa wa Bwana kwenye kila ulifanyalo, kwenye kila ulianzalo, kwenye kila unaloingia, baraka ya Mungu inakufuata, baraka ya Mungu inakutangulia, baraka ya Mungu inakupigania, baraka ya Mungu inakufanyia nafasi. Itakradagabalagada lepokotakapa. Macho mabaya yatakapokutazama hayatalaani biashara yako, hayatalaani kazi yako. Kama Mungu aishivyo, watakutazama na kuona hamna wanachoweza kufanya. Itakoradagaba. Hivi ndivyo ambavyo kuna watu walipita kwenye biashara ya mtu, alafu macho yao mabaya yakawafanya wailaani ile biashara, wailaani ile ndoa, wailaani ile huduma. Leo kwa jina la Yesu ninatangua kila laana iliyoachiliwa kinyume na maisha yako na watu wako. Ninatangua kila mabaya, ninatangua kila programming katika ulimwengu wa roho. Maneno ya wayo yoyote yaliyowahi kunenwa juu yako au watu wako, leo katika hii madhabahu ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayatangua kwa jina la Yesu, ninayatangua kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekutazama na akanena, yeyote aliyetazama watu wako na akanena, aliyetazama vitu vyako na akanena isivyo, neno la Bwana linatangua leo. Tanguka, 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 tanguka. Kila maneno ya laana, kila maneno ya ubaya yaliyofungua mlango wa adui kuingia, tanguka, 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 tanguka in the name of Jesus. Obaba baba katulata rapakuzadaba la kondelekiza la kota prakata la kato brezelima ligo bakata. Nimefunikwa na utukufu wa Mungu. Nenda utamke hayo maneno kwamba umefunikwa, umefunikwa, umefunikwa na utukufu wa Mungu. Vitu vyako, maisha yako yamefunikwa. You are covered, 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 you are covered. Umefunikwa, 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 umefunikwa. Mabaya hayatakupata wewe wala kuikaribia biashara yako, kazi yako, elimu yako, huduma yako. Mabaya hayatakupata wewe wala nyumba yako wala chanzo cha mapato yako. Kwa jina la Yesu, mabaya hayatakupata, mabaya hayatakupata, mabaya hayatakupata, mabaya hayatakupata. Kama aishivyo Bwana Mungu wangu. Radesko telegede rakatora lakadi bragada ligo baroskata. Nimebarikiwa niingiapo, nimebarikiwa nitokapo. Kila nachogusa kimebarikiwa, kimebarikiwa, kimebarikiwa. Somebody is praying. Anasema Balak alisimama pembeni ya sadaka yake ili laana inapoachiliwa ionekane sadaka yake. Leo nimetumwa kwa jina la Yesu, madhabahu yoyote iliyopokea sadaka kinyume na maisha yako, mtu yeyote aliyeenda kwa waganga, aliyeenda kwa walozi, aliyetafuta makuhani wa ulimwengu wa giza ili wachanganye na kuharibu mambo yako, kwa jina la Yesu, yeye na sadaka yake, yeye na kuhani wake, pasuka, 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 pasuka. Mtoa sadaka na sadaka yake na kuhani wake, na pasua pasua, na pasua pasua kazi zenu, na pasua pasua maisha yao, na pasua pasua kila uchawi, kila ulozi, kwa jina la Bwana Yesu. I rebuke, I devour, I devour in the name of Jesus.
Mtoa sadaka, sadaka yake na kuhani wake, hayo matatu. Mtoa sadaka, sadaka yake na kuhani wake ni batili, ni batili, ni batili, ni batili, ni batili, ni batili, ni batili. Ilishatolewa sadaka ya Bwana Yesu pale msalabani, ndiyo sadaka pekee inayokubalika juu ya maisha yako. Nyingine iwayo yoyote imeharibika, imeharibika, imetanguka, imetanguka, imetanguka. Mtoa sadaka, sadaka yake, kuhani wake, batili, batili, batili. Can you pray like you mean it? Can you pray like you mean it? Haitawahi kufanikiwa sadaka yoyote, matoleo yoyote, uganga wowote, kazi zozote za makuhani wa giza hazitafanikiwa, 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 hazitafanikiwa. Wamechelewa, wamechelewa. Imetamkwa baraka juu yako. Wewe ni mbarikiwa ndani ya Kristo, wewe ni mwana wa Mungu, umembeba Kristo na chapa yake. Pray. Shatatatata. Shatakatakatoshkete. Shatatatakata. Sheteketekutakata. Unatoka hapa ambaye hawezi kuonekana. Unatoka hapa na adui hakuoni, hawezi kukuona, hawezi kukuona, hawezi kukuona, hawezi kukuona. Utapita katikati yao, hawatakuwa na cha kufanya. Utapita katikati yao, watakutazama na hawana cha kufanya. Watakuona ukienda hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, kwa jina la Bwana Yesu. Umezidi vyote, umewazidi wote, e Bwana Yesu.
Muumba wa vyote,
Ona kwamba umezidi vyote.
tena wewe ni yote
Bwana amezidi vyote, hakuna upinzani una nguvu tena.
ndani ya vyote. Oh, Bwana angekofana nawe, umezidi vyote, umewazidi wote.
Mwinue Bwana juu ya hayo yote, mwinue Bwana juu ya kila kitu. Muone yeye yuko juu ya yote, juu ya yote, juu ya yote. Tena wewe ni yote ndani ya yote. Oh, Bwana umewazidi wote. Kama unampigia Bwana makofi ya ushindi na kelele za imani, nisikia kutoka ndani ya nyumba hii. Nisikie kelele katika nyumba hii leo.
Hallelujah.
We win. We win. We win.
We win.
Tunashinda.
Tunashinda.
Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Juu yako wewe, juu yako wewe, ushuhuda wao utakuwa kama ushuhuda wa Balaam.
Kwamba hawezi kulaaniwa aliyebarikiwa. Hawezi kulaaniwa aliyebarikiwa. Kwa moyo wa furaha na shukurani, tafadhali tupaki sadaka zetu tuweze kumtolea Bwana sasa.